Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television popote ulipo duniani, mapema mwanzoni mwa mwaka 2023 Nabii wa Mungu Joshua Makondeko alitabiri juu ya mwaka mzima 2023. Alisema miezi yote 12 haitakuwa miepesi kwa wanadamu kuishi. Uchumi utakuwa mgumu, njaa na upepo mkali utavuma. Hii haikuwa ni ishara nzuri kwa mwaka 2023. Tumeona sawasawa na kinywa cha Nabii Joshua Makondeko kilivyotamka, mambo haya yametokea. Karibu ushuhudie nabii wa Mungu alivyotabiri juu ya mwaka 2023 na yale yaliyotokea.
Tutakuwa na mwaka mkubwa sana wa 2023. Lakini Baba amenichukua katika ulimwengu wa kiroho kwa kuwa mimi ni tai, ndio maana tunaitwa Gathering of Eagles. Ameshanipeleka Januari mpaka Disemba, na nimeona mwaka 2023 hautakuwa mwaka wa kawaida. Ni mwaka ambao nimeona upepo unavuma usiokuwa wa kawaida. Na tano, kwa mara ya kwanza Mungu amenionyesha upepo unavuma, upepo wenye mawe. Mara zote mvua ndio inanyeshaga yenye mawe, lakini upepo una mawe ndani yake. Nikamuuliza Mungu, nini maana yake? Mungu akaniambia, simama kwa maombi, naweza kuwatabiria watoto wako mifupa mikavu iweze kuwa na nyama na mifupa isiyokuwa na mishipa, mishipa iweze kukusanyana, kwa sababu utakuwa ni mwaka ambao sio wa kawaida. Utakuwa ni mwaka wenye mahangaiko, mwaka wenye mateso, mwaka ambapo watu wanaenda kufa sana. Lakini ni ombi langu Mungu aachilie rehema juu yako na familia yako. Ni mwaka ambao uchumi utakuwa mgumu, vita vitakuwa vya kupigana huku na huku, mwaka ambao mambo ya siasa hayatakuwa yamesimama imara, upepo utakuwa ni mkali sana. Lakini ni mwaka ambao magonjwa yatainuka, na naona njaa kubwa na mafuriko, njaa pamoja na mafuriko kila sehemu. Baba amenichukua 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba. Nimeona yale malango yamefungwa. Kikawaida ka mwaka mzima una malango 12, sawa sana malango ya Yakobo au sawa sana malango ya nyumba ya Israel. Sasa nimeona yale malango yamefungwa, wanajitahidi sana kuyafungua, wanajitahidi sana watu waingie, lakini milango imefungwa. Kisha Mungu akaniambia niweze kuamuru ile milango iweze kufunguka. Kwa hiyo Baba ameniambia wengine watapata tabu, lakini wewe utapata raha. Kwa neema ya Mungu na mafuta juu ya kichwa changu, sote tuombe, simame mbele zake aliyetuumba, na ninakutabiria wengine watakosa mema, utapata mema. Baba ameniambia wakati wengine wanakufa, wewe na familia yako utaishi. Wakati wengine wanalala njaa, wewe utacheka. Wakati wengine wanalia, wewe utapata tabasamu. Wakati wengine wanakimbia, wewe hautakimbizwa, bali utawakimbiza maadui zako. Baba amenituma kwa mafuta juu ya kichwa changu, ameniambia wengine watakaa, lakini wewe utainuka. Kumbuka neno moja, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na anawapigania wale wanaomcha. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wale tu wanaomcha Bwana, wanaomwishia Mungu na kufunikwa chini ya wingu la kinabii, wao watakuwa salama. Na ni ombi langu Mungu akupe hiyo neema ili 2023, wakati wengine wote na upepo wenye mawe unapiga, wewe uwe salama. Nimeona misukosuko mikubwa, wenye siasa wakifa, biashara zikiporomoka, na watu wakizidi kulia maisha magumu, maisha magumu, lakini Mungu anaenda kuingilia kati. Ndugu zangu, Mungu akutende kwa mema na kukubariki katika jina la Yesu. Kumbuka nimesema naitwa The Sniper One, Flash ya Radi Omar Jiji.
Julai 6, nabii wa Mungu alisisitiza tena alichokitabiri mwanzoni mwa mwaka 2023. Akasema mvua zitakazonyesha si salama kwa maisha ya wanadamu. Hivyo wote wanaokaa mabondeni wahame haraka ili kuepukana na maafa na uharibifu wa miundombinu ya makazi.
Joshua Makondeko, bonge la baba.
Hiyo sio muda mrefu sana kuanzia sasa mvua itanyesha, lakini itakuta miundombinu haiko salama. Nimeona mafuriko makubwa, nyumba zikimezwa, watu wakifa, lakini wewe utakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Wote wanaoishi kule mabondeni, Baba ameniambia niwahamishe, niwape pesa haraka mtoke mabondeni.
Oh, yes.
Sijajua kama hao wanauza uji au wanaroga. Sema wanauza maziwa, wangepokea mikono, wangeinua mikono juu, niwape pesa.
Fire. I receive it.
Haleluya.
Amen.
Na mvua inakuja kwa fujo, lakini watoto wangu Mungu ameniambia niwahamishe mabondeni.
Amen.
Nasema na kuhamisha mabondeni.
Amen.
Na sio mabondeni tu, wote waliopanga nyumba na kuhamisha kwenye hiyo nyumba kwa bakora.
Amen.
Aliyesimama juu aende akajenge nyumba yake.
Amen.
Si waliloga wameka, na si tumeka. Waliloga kimbelembele, nasi leo kimbelembele.
Mwanzoni mwa mwezi Oktoba, nabii wa Mungu Joshua Makondeko kwa mara ya tatu alitabiri tena akisisitiza juu ya hali ya hewa. Akasema watu waimarishe makazi yao na watu wote wanaokaa mabondeni wahame ili kujiepusha na maafa yatakayoletwa na mvua zitakazonyesha mwishoni mwa mwaka 2023. Pia nabii aliwashauri watu wote kuweka vyakula ndani, hii ikiwa ni tahadhari ya mvua zitakazonyesha. Karibu tutazame jinsi nabii wa Mungu alivyotabiri.
Mungu amenionyesha mafuriko makubwa sana yanayokuja sio muda mrefu na yanaenda kuzamisha majumba, na Mungu akaniambia mjiimarishe kwa sababu kuna mvua kubwa inakuja hapa mbele.
Yes, sir.
Na itakuwa ni ya hasara sio ya faida.
Oh, yes.
Lakini tukiomba Mungu atabadilisha kwa ya faida.
Amen.
Na kile alichokinena Bwana,
Yes, sir.
ana uwezo wa kulitatua.
Yes, sir.
Na ana uwezo wa kulitimiza.
Amen.
Mapenzi yake yatimie katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi, na nimetoa kile ambacho Mungu amenipa.
Amen. Amen.
Sasa inua mikono yako juu tuiombee Tanzania.
Oh, yes.
Sema tunaiombea mipaka ya Tanzania.
Tunaiombea mipaka ya Tanzania.
Tanzania iko salama.
Tanzania iko salama.
Sekta zote na wizara zote ziko salama.
Sekta zote na wizara zote ziko salama.
Tunamwombea mkuu wa majeshi.
Tunamwombea mkuu wa majeshi Na jeshi letu.
Na jeshi letu. Tunaliombea mkuu wa jeshi la polisi.
Tunamwombea mkuu wa jeshi Na polisi yetu.
Na polisi yetu. Tunaiombea wananchi wote.
Tunaombea wananchi wote.
Wafanya biashara na wafanyakazi.
Wafanya biashara na wafanyakazi.
Wazazi wetu na ndugu zetu vijijini.
Wazazi wetu na ndugu zetu
Wote tumewazingira kwa moto. Piga makofi, tangaza waombee.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaombea wote, Watanzania wote, wafanya biashara na wafanyakazi, wakulima Bwana, kwa jina la Yesu tunawazingira kwa moto.
The name tunawazingira.
Haya ni matokeo ya unabii aliyotoa nabii wa Mungu the Sniper One. Tulipokuwa tunaanza mwaka 2023, sawasawa na kinywa chake alisema ameona mvua ikinyesha lakini hina mawe. Ndugu wengi wa Hanang sasa wamekufa. Tumeona mafuriko na mafuriko haya yamekuja na matope na magogo, wengi wamepoteza maisha. Nabii wa Mungu haliyaona haya. Mpenzi mtazamaji, mtazama kilichotokea, si Tanzania tu, mpaka Kenya pia watu zaidi ya 180 wamekufa. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Tulipaswa kusikia na kuelewa alichokizungumza nabii wa Mungu Joshua Makondeko.
Viwanja vya shule ya msingi Katesh B, wakazi wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara wakiiaga baadhi ya miili ya watu waliofariki dunia kutokana na maporomoko ya udongo. Simanzi na huzuni ndiyo taswira halisi iliyotawala hapa kwa ndugu na jamaa. Ni msiba mkubwa baada ya vifo vya zaidi ya watu 60 katika maeneo ya Katesh na Gendabi kwenye wilaya ya Hanang karibu na mlima Hanang.
Tumepoteza ndugu zetu 63.
Hatua za uchunguzi zimeshaanza kuchukuliwa na serikali katika tukio hili linalofananishwa na la mwaka 1990 lililotokea Ndanda mkoani Mtwara.
Tumewasikia wale wenyeji wetu wanatuambia walichokisikia alfajiri ni kama gari moshi linapita kwa kelele na mtikisiko mkubwa, lakini ilikuwa ni alfajiri, wengine wako wamelala kwenye nyumba zao. Kwa hiyo mmoja anasema yeye alikuwa nje anataka kwenda Maliwato, aliona ni kama kuna kitu kinashuka kwa spidi, akatahayari, anataka kujipanga, anaanza kuona matope anamwagika, anakuja. Kwa hiyo na yeye akachanganyikiwa, basi ikawa ni kelele patashika hapo, lakini source wanasema walisikia mtikisiko. Sasa wataalamu wa miamba watatuambia na nini ambacho kinaweza kikajiri zaidi, ili pia tufanye maamuzi kwenye zile kaya zilizobakia.
Majeruhi wote tumewaweka kwenye makambi, watalishwa na serikali, chakula, maji, matibabu katika kipindi hiki mpaka watakapotengamaa. Lakini wale wagonjwa walioko hospitalini wataendelea kutibiwa bure, hata kama utaka vipimo wanaendelea kutibiwa bure mpaka watakaporejea katika hali yao ya kawaida. Lakini pia waliotangulia mbele za haki, Mheshimiwa Rais ameamuru mazishi yafanywe na serikali, kwa maana ya tununue majeneza, na tayari tumeshaagiza majeneza na tukabidhi miili kwa familia zilizo tayari kubeba miili, na usafirishaji utafanywa na serikali kupeleka nyumbani kwao.
Tumefika katika sekondari ya Katesh ambako kwa sasa ni makazi ya muda ya waathiriwa wa maporomoko ya matope.
Maji tu yanaingia, milango inafunguliwa na maji iliyojaa, maji yenye rojo, maji yenye matope. Kilichotuokoa ni kupanda juu ya dari na juu ya bati, ndio tukapata kunusurika.
Bakisho hata chembe ya kitu, yaani mawe yote ya mlimani imerundikwa pale kwangu. Korongo ndio inapita pale nyumba, kwenye nyumba yangu, na mawe yote imejazwa pale na mamiti.
Wamenusurika kutokana na uokoaji uliowashirikisha wananchi na vyombo vya dola na kufanikisha kunusuru baadhi ya mali na maisha ya watu. Mali na vifo na majeruhi, kumeripotiwa pia uharibifu wa makazi, vyombo vya usafiri pamoja na miundombinu ya barabara, wakati huu majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali na vituo vya afya, huku wanaopata nafuu wanaruhusiwa kutoka. Ni kutokana na hali hii iliyoukumba mkoa wa Manyara, Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kufupisha safari ya Dubai alikoenda kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28, na sasa atarejea nchini kushughulikia kwa karibu janga hilo, ambapo tayari ameziagiza mamlaka husika kuelekeza nguvu za uokozi na utafiti kwenye eneo la Katesh. Mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia Jumapili zimesababisha mafuriko yaliyoporomosha tope kutoka katika mlima wa volkano wa Hanang ulio na urefu wa mita 3414 juu ya usawa wa bahari.
Na hii ndiyo tafsiri halisi ya andiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22. Nabii anayetamka neno na likatokea, huyo ndiye wa kuaminiwa. Hii ni neema kubwa tumepewa na Mungu. Nabii Joshua Makondeko, nabii wa Mungu Joshua Makondeko ni balozi kamili wa ufalme wa Mungu duniani. Kupitia kwa Nabii Joshua Makondeko, watu wengi wameponywa magonjwa yao yaliyoshindikana kwa madaktari bingwa kote duniani. Kupitia kwa mkono wa Nabii Joshua Makondeko, watu waliotakiwa kuzikwa wametembea tena. Kupitia kwa Nabii wa Mungu Joshua Makondeko, watu wengi wamekombolewa kutoka kwenye vifungo vyao vya kichawi na kishirikina. Kupitia kwa Nabii Joshua Makondeko, watu wengi wamepata watoto. Yaani matasa waliokuwa hawawezi kupata watoto wamepata mapacha. Wenye HIV wamepona, wenye kansa wamepona. Mpenzi mtazamaji, usikubali kuukumbatia tatizo lako tena. Usikumbatie aibu yako. Mungu amesikia kilio chako. Mungu amekukumbuka. Kwa kinywa cha Nabii Joshua Makondeko utaponywa magonjwa yako yote. Kwa mkono wa Nabii Joshua Makondeko utainuliwa tena. Kwa kinywa na matamko ya Nabii Joshua Makondeko utashinda vita vyako. Njoo umuone nabii, njoo ujiponye kwa nabii. Leta shida na matatizo ya kwako, uondoke na furaha yako. Huduma zote za kiroho na huduma za kinabii, wasiliana moja kwa moja na ofisi ya Nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Kwa huduma zote za kiroho na huduma za kinabii, wasiliana moja kwa moja na ofisi ya Nabii wa Mungu Joshua Makondeko kwa namba zifuatazo: 0672 203 088, 0672 203 088. Namba nyingine ni 0753 588 626. Piga simu hizi utahudumiwa, na hakika nabii wa Mungu atakuhudumia. Tatizo lako halitabaki, shida yako haitasimama. Wewe utakuwa ni mtu mwingine, utakuwa ni mtu mpya, na mambo yako yote yatakuwa ni sawasawa na kinywa cha nabii atakavyokuwa amekutamkia. Nabii wa Mungu atakutamkia mambo yaliyo mazuri, kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mazuri.